Kurwa, vipi? Mbona umevaa hivyo? Kumbe unanijua mimi? Sasa maswali gani ya kipumbavu? Na kwa nini umevaa hivyo? Au kuna challenge una shoot au? Naam. Kwani wewe ni nani? Nisaidie kuelewesha wajue mimi ni nani. Sasa mbona nikakuomba unisaidie kuelewesha wajue mimi ni nani, alafu ukakaa kimya?
Umesahau nilikwambia kwamba wewe ndio una uwezo wa kunisikia na kuniona?
Ah. Sasa alafu mbona yule mwingine aliniita Kurwa? Ina maana ananijua au?
Hapana, yule aliyotukuta pale ni Doto. Hivyo alivyokuona wewe, alidhani kuwa ni pacha yake Kurwa. Na ndio maana akakuita Kurwa, lakini sio kuwa amekufahamu.
Ah. Sasa kwa hiyo ina maana na mama yao pia anafanana na mama yangu?
Ndiyo.
Basi naomba nipeleke nikamwone mama yao, maana nimemkumbuka sana mama yangu. Hivyo nahisi nikimwona mama yao kwa kuwa kafanana na mama yangu, nitafarijika sana na nitajihisi kama nimemwona mama yangu.
Kwa leo muda umeisha, na ukichelewa kurudi unaweza kuwapa mashaka nyumbani kwenu. Hivyo tuondoke tu, utakuja siku nyingine.
Kwa hiyo sasa yule mtu atakuwa ni nani? Na kwa nini amefanana na sisi kila kitu? Mimi mwenyewe hata sielewi. Na najiuliza kwa nini amekuja kwetu? Au tulizaliwa mapacha watatu mmoja akapotea? Labda inabidi tumuulize mama juu ya hili. Sasa na kwa nini anavaa vile? Unaniuliza maswali magumu sana ndugu yangu. Mimi mwenyewe sielewi kama jinsi ambavyo wewe huelewi. Labda subiri tumpigie mama. Huenda anaweza akatupa majibu sahihi juu ya hili.
Hivi Lizi, leo umemuona Kulwa? Maana toka asubuhi na kazi kumtafuta yetu sijui kaelekea wapi.
Sijamuona, kwani vipi?
Yaani simuoni, namwangalia kila mahali hayupo. Sasa itakuwa kaenda wapi jamani?
Labda atakuwa amerudi zake kwa mbinguni. Hivyo wewe relax tu, maana hata ukimtafuta ni kazi bure. Hutaweza kumpata mtu aliyeenda mbinguni.
We Kulwa, ulienda wapi? Tena umeondoka bila kuaga. Je, ningekukuta lolote basi tungefanyaje? Hivi unajua umeniweka roho juu kiasi gani? Naomba si ukarudia tena kufanya hivi.
Mbona unamjali hivyo? Au ndo shemeji mwenzetu? Eti Kulwa, wewe ndo shemeji yangu au?
Naam.
Basi ashaanza kuitika itika. Ngoja niondoke zangu niwaache wapenda nao.
Sasa na wewe, ole wako utoroke tena.
Naam.
Yaani namaanisha ole wako uondoke nyumbani bila kuaga.
Ah, sasa.
Halo.
Shikamoo mama.
Marhaba, habari zenu?
Salama tu za huko.
Nzuri, vipi?
Tunamshukuru Mungu si wazima kabisa mama. Sasa mama, samahani, kuna kitu tulikuwa tunataka kukuuliza.
Kitu gani?
Mama, hivi kwani sisi tulizaliwa wangapi?
Mlizaliwa wangapi?
Nini mnaniuliza hivi?
Hamna. Tunatamani tu kujua sisi tumezaliwa wangapi.
Mbona siwaelewi? Yaani mmefikiria nini mpaka mnaniuliza hivi?
Yaani tunatamani tu kujua labda tuna ndugu mwingine sehemu, labda kijijini huko.
Kwani nyie mmesikia kitu gani au mmeona nini mpaka mnaniuliza hivi? Maana siwaelewi na mnajua kabisa mpo wawili tu, Kulwa na Doto. Tangu wadogo mpaka mmekuwa hamjawahi kuwa na mdogo wenu. Sasa siwaelewi kabisa nyie mnamaanisha nini kuniuliza hivi.
Leo kuna mtu tumemuona. Cha ajabu amefanana na sisi kila kitu. Yaani tofauti ni mavazi tu. Yeye amevaa kama mtu wa porini huko. Lakini vitu vingine vyote tumefanana. Na ndio maana tukaona tukuulize, labda huenda sisi tulizaliwa mapacha watatu.
Kwani nyie mmemwona wapi huyo mtu?
Alikuwa pale kwenye kona ya nyumba anachungulia huko. Kwa bahati nzuri mimi nikatokea nyuma yake nikamkuta. Na nilipomuona nilidhani ni Kulwa. Ila nilishangazwa na mavazi yake jinsi alivyokuwa amevaa. Hivyo nikawa namuuliza Kulwa, vipi, mbona umevaa hivyo? Cha kushangaza Kulwa akatokea. Ndio tukawa tumepigwa na butwaa, tunashangaa tuelewi. Na wakati bado tunashangaa, yule mtu aliondoka na akatuacha pale. Hivyo tumeshindwa kabisa kuelewa yule mtu ni nani. Ndio maana tukaona tukuulize labda kama tulizaliwa mapacha watatu au.
Una uhakika na hicho unachokiongea?
Ndiyo mama.
Sasa atakuwa ni nani huyo mtu? Maana mimi nimejifungua mapacha wawili tu.
Sami, hivi unajua Zuu na yule mtu pole wana mahusiano? Yaani mimi mwenyewe sasa nilishangaa kama unavyoshangaa wewe. Kumbe siku zote hizo anajifanya kumjali. Kumbe mpenzi wake. Na tena Zuu ndo anaonekana anampenda sana huyo mtu pole. Ila watu wa pole, yaani watu wa pole sio kuamini kabisa. Yaani anajifanya kama mtu vile, kumbe ni shetani kisirisiri. Yaani nimeshangaa sana leo.
Kwani wewe umeona kitu gani mpaka unahisi wale ni wapenzi?
Yaani nimeona wakikisi mdomo kwa mdomo. Yaani mimi mwenyewe sikuamini sana. Kwa jinsi Zuu alivyokuwa mpole, sikutegemea kama anaweza kuwa fundi wa kunyonya romance kiasi kile. Tena ananyonya mdomo ule mtu pole. Yaani kuna watu ni wachafu jamani. Yaani hawana hata kinyaa. Yaani kwa vitu nilivyoviona leo Sami, sijui hata kama nitakula.
Ili uweze kuendana na mazingira ya huko. Maana hivyo ulivyo utakuwa unazua taharuki kila sehemu unapopita na itakupelekea ugumu kuifanya kazi yako. Hivyo inabidi nikakuchukulie nguo na nikupeleke saluni.
Naam.
Yaani nikupeleke ukanyoe hizo nywele.
Ah, sasa kwa hiyo na mimi nitakuwa nafanana na wale ndugu zangu.
Halafu wale wala sio ndugu zako. Ndugu zako ni wale ulioacha kule kwenye ulimwengu wenu. Hawa ni watu wengine kabisa ambao hawajui chochote kuhusu wewe. Hivyo sijaribu kwenda kujitambulisha ukadhani watakukumbuka. Hawawezi kukukumbuka wala kukujua. Kama ulivyowaona watu wengine ambao ulikutana nao kule lakini huku hawakukumbuki, na wao ndio hivyo hivyo.
Lakini wale ninafanana nao, hivyo huenda nikielezea wanaweza wakaniamini.
Usijaribu kufanya hivyo.
Wekulwa,
Usiogope, hanioni.
Mbona unaongea peke yako?
Naam.
Unaitika nimekuita? Mbona unaongea peke yako?
Naam.
Alafu wewe sijui mwezi mchanga, utakuwa sio mzima eh?
Zura, kuna kitu nataka kukuuliza. Samahani lakini.
Bila samahani, uliza tu.
Hivi wewe na yule jamaa ambaye anavaa ngozi mna mahusiano gani?
Kwa nini umeniuliza hivyo sana?
Ah, Nilitamani kujua tu.
Ni rafiki yangu tu, kama ulivyokuwa rafiki yangu ndio pia rafiki yangu.
Sasa mbona nasikia huwa mnakisi?
Tuna kisi? Wewe nani kakwambia hivyo?
Hapana, siwezi kumtaja. Ila nilitamani kujua tu.
Sami, hivi unajua nilikuwa nakuchukulia mkaka fulani smart hivi anayejielewa. Na sikutegemea kama unaweza kuniuliza swali la kipuuzi kama hivi. Kwa hiyo umekaa kabisa ukaambiwa vitu kama hivi na ukaamini. Na ukatoka huko eti unakuja kuniuliza. Na umepata wapi ujasiri wa kuniuliza hivi?
Samahani Zuhura. Unajua ile jambo nilivyolisikia lilinistua kidogo. Hivyo ndo nikashindwa hata kutumia akili zangu. Na yote haya nafanya kwa sababu na mapenzi ya dhati kwako. Nisamee Zuhura, ila nimeshindwa kuzuia hisia zangu kwako. Nakupenda. Zuhura! Zuhura!
Sami, umekuja muda gani? Alafu mbona kama upo sawa? Shida nini?
Wewe, kwa nini ulinidanganya?
Nimekudanganya? Nimekudanganya nini?
Wewe si ulisema wale ni wapenzi na tena ukaona wakiwa wanakisi.
Hii? Kwa hiyo ulitegemea ukimuuliza Zuu atakubali tu. Hata kama ingekuwa ni wewe, ungekubali? Sasa mimi ndo nakwambia, niliwashuhudia kwa macho yangu. Zuu na yule mtu poli wana mahusiano. Sasa wewe endelea kumwamini huyo Zuu. Zuu ni muongo kama nini? Wakiona vile vile, mimi ndo ninamjua vizuri.
Yule bwege naenda kumuonyesha. Haiwezekani na mgavizi bajaji apige dewaka siku zote hizo siku ngapi? Afu leo analeta bajaji anakuja mikono mitupu. Si ananikimbia yule? Si ananikimbia? Sasa leo nimevaa baya. Nikifika pale nakamata na oa. Oa mimi langu ile kindezi. Afu asinichukulie mipoa. Ananikimbia na yangu. Sasa twende mpaka maskani naenda kupiga vitasa. Oa yani oa langu ile kindezi nampiga vitasa yule bwege yule leo. Tuondoke.
Ehe, afadhali alivyokuona dogo. Milima ikutani, binadamu wakutana. Sasa leo nimekukamata umeingia kwenye 18. Leo nitavugeuza geuza leo utashangaa. Na ule kaka yako ulijua mimi namuogopa, yule mchumba tu kwenye uzalamu yule tunamuita kigoli. Waniambie lolote. Sasa wewe nisikilize mdogo wangu. Leo umeingia kwenye 18 ya Afande Nyani Ngwangwa Ngulu Man Buffett Rastaman together for me kuangaza choni. Sitaki masiara. Nataka nikupe salamu mpelekee yule kaka yako. Na nikikutana naye tena mimi namuoa bila mahali yule. Mama, hao watoto zenu mnawaleaje? Mtoto vuta bange, kaka yake chenga, yeye mwenyewe VIP. Yaani ukichanganya unapata vitumbua na magimbi. Sasa nisikize mama. Mwanao huyu namdai 5,000 nimemkuta na bange. Kwa hiyo mama, nataka nikwambie kitu kimoja. 5,000 napata au unataka nishike sheria mkononi? Mwanao muone. Asofuzwa na mamae, ufunzwa na ulimwengu. Kwa hiyo mimi nataka nimpige kipigo mwanae. Wewe mzazi usikie uchungu wa tatu kutoka kwa Afande Nyani Ngwangwa Ngulumani Buffett. Kwa hiyo mama, 5,000 yangu nalipa au niondoke naye geto?
Halafu wewe mbona hujasema toka muda? Mimi namaliza maneno kama nimekula bwimbwi. Naomba tusameane kwa yale yaliyotokea ndugu yangu.
Oa mwanangu, unachukuliaje kwanza? Wewe unafuatilia fuatilia watu au sio? Sogea kwanza hapa. Kwa mimi mchumba mwanangu. Ah, unataka unioe bila mahali nini au sio? Unachukulia poa? Oa, tulia, tulia. Kwa dogo janja chukua zaga kwanza. Chukua zaga. Kavu ni
Tulia basi.
tulia. Bwege.
Ana chochote mfukoni.
Oa, sikiliza bwege. Sasa ukimwona dogo janja huyu hapa umesikia, mchukulie kama yani muone kama mumeo, muone kama nani? Muone kama nani?
Mume wangu.
Muite hapo dogo janja nani huyu?
Mume wangu.
Bwege, shika kofia lako sepa wewe. Tembea.
Dada, huyu jamaa anafanya wateja zangu hivi hivi yani. Ah! Wewe duniani wawili wawili. Karibu kae.
Doto, nisindikize saluni basi nikanyoe, maana nywele imekuwa mikubwa kama chiza. Halafu kweli. Ngoja mimi mwenyewe nikanyoe tu, maana nywele imekuwa mikubwa mpaka sio poa. Tuseme.
Sister, umemtoa wapi huyo? Tulia brother. Hii ni mashine ya kunyolea ikuumize. Bah, bwana. Mngewahi kidogo tu wanangu. Kwa mtu afanya hivyo hivyo. Sema sio mbali, nimepiga picha hii hapa wanangu, angalieni.
Samani mwanangu. Naomba nitumie picha ya WhatsApp.
Wewe ni nani? Kwani nyinyi majambazi mimi nimewakosea nini? Mnanionea tu bure, mimi sina kosa lolote. Naomba tu nisamee. Nisamee, usiniue.
Ehe. Wewe ni nani? Na umefuata nini humu ndani? Na umepata wapi ruksa kuingia nyumbani kwa watu bila kupiga hodi? Sina kuuliza, hauna mdomo au? Aha, sasa ngoja niwapigie polisi.
Na
Kulwa?
Kulwa?